Hapa unaweza ukajipima kwamba wewe unapofikwa na matatizo yale majanga mazito mazito, kweli nafsi yako inarudi kwa Allah kikamilifu na kujua kwamba ndio mfumbuzi pekee wa matatizo haya, au unakuwa na mifumo mingine? Al-isti'ana, kutaka msaada, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, haki yake tunaijua. Kuna watu wanaswali, anaamini pamoja na swala yake, lakini anaamini hirizi inaweza ikawa ni kinga ya kumkinga. Hal isti'ana billah, huyu kweli kamtegemea Allah? Kalla. Kuna watu wanaswali na wanaamini kabisa kuhusu pete za bahati. Kuna watu tunao msikitini wanavaa pete za bahati, alipewa na mganga pete ya bahati. Sio ni watu wanavaa pete, pete zinakuwa na tafsiri nyingi kwa watu. Hii nayo ni ibada. At-tawakkul, wa ala Allahi fatawakkalu in kuntum mu'minin, mtegemeeni Allah kikamilifu. Kuna watu wanaswali ni waumini, lakini yanapowafika ya kuwafika huwa wanarejea kwenye makaburi ya wazee wao kwenda kueleza matatizo yao pale. Kuna watu wanafanya tawafu kwenye makaburi. Kuna watu wanaitakidi kuhusu mizimu ya wazee wao, wanakwenda kutambika kila baada ya muda fulani. Sasa huyu kaelewa maana ya la ilaha illa Allah? Kalla, hajaelewa. Kwa hiyo hii la ilaha illa Allah ni nyepesi tu kuitamka katika ulimi, lakini kuishi kwa mujibu wa la ilaha illa Allah bado sana. Na ndio pale tunapozungumza tauhidi au aqida, baadhi ya watu wanaweza wakaona kama ni vitu vyepesi vyepesi, lakini wallahi aqida ndio Uislamu wa mtu. Kama hujaijua maanake wewe hujaujua Uislamu.